Funga kamba gani?
Hujaona nilivyokufunga?
Kamba gani ulionifunga mimi?
Si nimekufunga goli mbili kule.
Goli mbili ziko wapi? Nani kachukua ngao kama umenifunga wewe goli mbili? Au ulikuwa unaota uko usingizini?
Ah.
Ndio hizo goli unaziwata za kesho za kufungwa kesho.
Kanifunga refa. Ah, kule kanifunga refa.
Unaota eh? Kakufunga refa eh?
Sasa si umeingia wewe, umeingia dirisha umetoka ukumbini.
Kesho refa uwe wewe. Na pale nakuahidi tunafungwa kesho.
Sasa nikiwa nani kiwa mimi top 10 ufiki. Sasa mimi nitakuacha.
Unacheza wewe?
Sasa nicheze mimi kwa sababu gani?
Unacheza wewe mpaka useme tafuta msifiki.
Sasa mimi hata mtumie kesi kubwa kidogo mimi ya nini ile?
Tena kama unakuwa wewe mwamuzi nikuhakikishie, mechi ilikuwa ya kufungwa goli chache, mtafungwa goli nyingi.
Eh. Hata kwanza sio utatuweza bwana wewe.
Usiombe upewe filimbi kesho.
Sisi ndio.
Wewe una timu. Timu yako ya kushindana na hao ndugu zako tu, kina Singida, sio Simba.
Sisi ndio. Sio ndio hata si hata ukitizia ndio watu wa kupiga mashuti ya mbali tuna wewe una.
Mashuti ya mbali ya wapi?
Wewe goli kipa ukipiga chanika huku goli.
Kakudanganya nani? Golikipa gani wa kumfunga hivyo?
Sisi tutaona kesho uone. Wengi golikipa mwingine ndio anaputa kabisa ni uweni.
Golikipa gani wa kumfunga hivyo?
Hao na golikipa. Wewe kaa ungoje Mungu atakutolea ndio huko huko.
Sasa kama ni uweni utajua kesho.
Lakini hata usibwate.
Kama ni uweni utajua kesho. Sawa?
Sawa. Wewe sawa.
Mzalamo kalonga kidile mwali kivika. Usimalize maneno. Subiri kesho ifike, sisi tukuvishe shela lako kuelekea klabu bingwa.
Wewe kipa. Kipa. Aya, aya.
Tunakabidhi kabisa na faili lako la kuelekea klabu bingwa.
Sawa, sawa kipa.
Sababu mashindano yale yanataka wakubwa na wewe umejiingiza kwenye wakubwa. Kesho ndo tunakunoa pale, tunakupa faili ya kwenda klabu bingwa.
Kwani wewe unitambui Tanzania hii? Wewe unijui wewe?
Na kutambua kama kivula vumbi.
Ndio mimi unitambui.
Sina kutambua kama kivula vumbi.
Ubingwa amechukua mara ngapi?
Hiyo sio tija kule. Ubingwa anachukua hapa na ndugu yako kila siku kule.
Hata sasa tunaongelea kule, sisi tunaongelea hapa.
Unaongelea hapa kwani kule si unaenda?
Sasa tunaanza hapo kwanza hata.
Ndio tunakukabidhi faili kesho ili ukaonyesha ubingwa wako kule kwa mabingwa wenzako. Kesho tunakunoa, tunakukabidhi kitabu maalum cha kwenda klabu bingwa.
Na mimi ndio nakwambiaje kama sikukunyoa wewe kule mimi siwezi kwenda, najua nitashindwa tu. Kama hatukukuua wewe hapa. Mimi nataka nikuue wewe kwa sababu National ataangalia hii game kesho. Hata mimi ninapokunyosha kwa sababu yeye damu ya samaki mwenzio.
Ataiona vizuri.
Mimi nakunyosha wewe na yeye akiingia kwenye kopi naye anachukua vikombe vyake vile vile. Kwa sababu mimi sina masiara mwaka huu.
Ndio.
Mimi uko unamuona wale Afrika Kusini kule, Mamelodi na mimi kopi yetu hatuna tofauti.
Kopi moja.
Huwezi kuishambulia Yanga, lazima uweke timu chini. Ukishambulia Yanga lazima unafungwa muda wote. Sisi tunafanya masiara sisi.
Sasa nikwambie sasa, hayo maneno unayozungumza, sisi tutayatunza hayo maneno yako.
Ah, uliza. Niambie. Hata shida hakuna.
Sawa, hayo maneno tutayatunza.
Ya weke nani tafuteni kesho.
Yapo na tutayatunza hayo maneno yako.
Eh bwana nikuache.
Si umesema kwamba wewe kopi yako ya nani ya Mamelodi?
Kama Mamelodi unishambuli.
Yaani mpira wa Mamelodi ndio wa kwako.
Utajua mwenyewe.
Au vipi? Mamelodi mpaka sasa kwenye yale mashindano hajaruhusu goli mpaka anaenda finali.
Yanga utashambulia?
Sasa huyo National unamtaja karuhusu magoli mangapi?
Ndio. Nani?
Huyo Mamelodi, huyo National unamtaja karuhusu magoli mangapi?
Sio National niambie mie. Oh, sema National.
Wewe nani? Wewe si kivula vumbi, kesho tunakuonyesha pale unyama wako.
Mimi kivula vumbi mie. Kivula vumbi mie.
Sasa kumbe nini wewe?
Shauri yako Waarabu wananijua mimi.
Mwarabu gani anakujua wewe?
Kesho.
Wale Waarabu wale wa kulala Gongo la Mboto hapo.
Nyamaza nikwambie. Sikiza nikwambie kesho mikamera yote unaambiwa National kule wanakuja pale au Mamelodi wanakuja kuangalia hiyo dabi, sijui umeelewa. Alafu hata waambie hao marefali zako hao wanayepata maelekezo hao wasicheze kutuharibia mchezo.
Kama
Wachezeshe mpira wa fair, tuangalie mtu anayefungwa na afungwe. Maana nyinyi mnapewa hela mkasajili wachezaji mnaenda kula bagia. Sasa tutaki shida hizo. Kama umepewa hela mnaenda kula bagia ufungwe hata goli 6. Si ndio zinakuhusu hizo? Si umefanya mwenyewe uzembe. Ligi ikifunguka tena utasajili watu wazuri tena kwa sababu ushapigwa huko. Lakini ukibeba bwabwa wewe ugonjwa utakuwa wishi.
Kwa hiyo
Ila waamuzi ndio wasichafue mchezo huu. Iwe mvua iwe jua. Waamuzi ndio watatibua hii shughuli.
anaanza kujihami, si unamsikia eh? Anaanza kujihami kwa waamuzi, anajifichia kivuli chake kwa waamuzi. Kwa hiyo waamuzi watatubeba sisi siku ya kesho.
Sio kubebe wewe.
Sitafuti sababu, sitaki ulete sababu hapa.
Hata kanibeba mie, hatutaki waamue waamuzi matokeo ya ajabu. Wachezeshe mpira fair. Mipira yote mizuri, yani mpira Tanzania sasa hivi kama shati la shule. Leupe, mweupe lakini doa kwa waamuzi ndio shida. Tumenasa hapo. Wanatakiwa TFF sawa bwana wawe kauzu. Wasiwaone aibu. Mtu anayefanya uzembe piga kisu akapunzike. Kwani kazi mpaka hiyo hiyo tu. Si mbona tunalima huko vipi? Tunakonda. No, watu wapige chini wachukue tungia wapandishe pale.
Basi
Wataogopa.
najua ujumbe wako utakuwa umeshafika.
Ndio na muipige sasa hivi ipelekwe huko.
Ujumbe umeshafika, maanake nilimsikia jana kiongozi wa TFF akisema kwamba kuna timu haihamasishi mashabiki wao kwenda uwanjani kwa sababu mchezo ule wao sio wenyeji.
Ni watu hamna aibu.
Alizungumza jana, nilimsikia kwenye vyombo vya habari.
Oh.
Sasa na mimi nimwambie tu kwamba asiwe na pressure kwenye hilo. Sisi tushazoea kujaza viwanja. Sawa, kokote tunapokwenda, sitaki wa baharini, uwanja kama ukiwepo na majukwaa yapo, sisi tutajaza. Sasa ndio watu wa mpira. Wao mpaka wanahamasisha watu wao wasiende, si wanajua kwamba wanaenda kufungwa. Swala la pesa ni jambo lingine.
Nye
Yaani wewe pesa na pointi tatu kitu bora kipi?
watu wa mpira, nyie mnakaa kwenye blada. Nyie watu wa mpira nyie mnakaa kwenye blada.
Hata kama tukae mule, sisi tunaupenda mpira, tutaenda uwanjani.
Sasa kesho tuende pale afu tukahesabu.
Nyinyi hata msipokuja, sisi kesho ule uwanja tutaujaza tu.
Sikiza nikwambie. Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Yanga kubwa. Yanga kubwa kuliko wewe.
Kubwa kiumri, sio kimafanikio.
Yanga kubwa kuliko Simba.
Kiumri.
Ina mashabiki wengi kuliko Simba.
Kakuongopea nani?
Sisi tukiacha majembe kule kulima tukija pale kwa kukaa hakuna. Sijui umenielewa?
Sasa jembe utamwachia nani? Na mvua inanyesha wewe utakuwa upande kule saizi.
Hawa si wapangaji tu.
Vikingi vyako vya muhogo na mahindi hujapanda.
Hawa umesikia vipi?
Unamwachia nani kule?
Hawa wamezaliwa Yanga ina watu. Hawa ndio wanachotaka kutoka Yanga. Sasa tusumbua nini hao? Sisi tukiamua tufunge mzigo pale.
Saizi
Na kesho mwenyewe utaona pale.
kutakuwa na nini pale? Na wewe timu yenu saizi shabaki na wazee, vijana waliobaki wote washapiga hesabu wa kuhamia Simba miaka 3 ijayo.
Wewe bwana.
Wewe uliobaki ndio utabaki na timu yako sababu wewe mzee.
Kwa sababu gani?
Lakini wale watoto wako wote wanahamia Simba.
Kwa sababu gani?
Sasa unasema hiyo timu ina watu wengi.
Kwa nini? Bwana mimi na watoto 8, sawa bwana. Katika watoto 8 hao Simba mmoja, wabaki saba wote Yanga.
Wote wanahama wao. Washanipigia simu watoto wake hawa wote wanahamia Simba.
Wahame nitaota maziwa mimi. Wahame mimi nitaota.
Wanahamia Simba.
Uko tayari kwa dabi?
Hata tabu hamna. Kabisa kabisa.
Naona Simba wanatamba kweli kweli.
Sasa mdomo si mali yao bwana. Lakini waache wapige mayowe. Kazi wataona wenyewe.
Wanasema mvua inanyesha.
Hakuna cha mvua wakati tumefikia bwana. Kwani mvua inge kwa mwezi wa 8 ingekuwa sawa sawa, lakini mvua wakati wake bwana mwezi wa 11. Kilimo cha vuli watu wanalima, wanapanda miogo, wanapanda mahindi, sawa bwana, kumbi kumbi wanatoka, magendo wanatoka ndani, sawa bwana. Huu ndo wakati wake bwana.
Uogopi?
Ni waogope nani? Hao. Hao mimi bangusiro tu kwangu mimi bwana.
Nani?
Bangusiro hao tu, hao pangusio tu mimi nawapangusa tu.
Wametoka kwenye michuano mikubwa barani Afrika.
Wametoka kwa nini?
Michuano mikubwa barani Afrika, African Football League.
Na mimi niko wapi?
Ligi kuu ya Tanzania bara.
Kila ubingwa sipo nipo.
Upo?
Ndio naanza kesho sasa, kila ubingwa.
Kesho kuna mgeni rasmi. Tuanze hapa, unamjua mgeni rasmi wa kesho?
Nifahamishe wewe, mimi simjui.
Kibudi mkandaji.
Kibudi. Sawa. Na kesho utaumalizika mpira nitafute. Uniulize. Huyo Kibudi kacheza au hajacheza au alikuwa wapi? Kesho nitafute. Unafikiri kesho mechi ya kitoto hiyo? Kesho sio mechi ya kitoto hiyo.
Unakumbuka aliwakanda eh?
Hakuna shida, kwani wao hawajakandwa na wachezaji wetu si?
Walikandwa na nani?
Kila zawadi mawe yumo mule. Sawa bwana, wewe wajua waliokanda watu si? Kila mzizi umewakanda hawa, ila refa ndo hataki.
Bwana refa.
Huyu si anaficha kivuli chake. Huyu anaficha kivuli chake. Umeulizwa mgeni rasmi unajifanya umjui. Wewe umjui mgeni rasmi wewe?
Sasa kama hujanitajia mimi nitajuaje?
Wewe mgeni rasmi una ugeni naye usimjue.
Unataka unitajie sasa mgeni rasmi ni nani?
Ndio umeambiwa hapa Kibudi.
Kibudi.
Mkandaji.
Haya, utamtafuta.
Kesho atavaa makoti yenu kesho.
Kesho utamtafuta.
Kesho atavaa makoti yenu, atakaa pale juu.
Tena ndio mmempalia makaa huyo kesho.
Kesho anakaa juu pale Kibudi. Na kesho yeye Kibudi hana kazi kubwa. Kazi kubwa kuna watu kawaachia. Hatuwataji jina, watajulikana siku ya kesho. Kuna wengine hata nyota zao hazijai kung'aa, lakini kesho zitang'aa. Kama watu wenu wa kuchomekea hao. Yaani kuna watu hawajai kung'aa lakini watang'aa siku ya kesho. Siku zote hawajai kuwaona ila kesho utawaona. Ndio maana umeambiwa mgeni rasmi nani? Kibudi, kwa sababu akili yao yote ipo kwa Kibudi. Sasa hizi uko kwenye vibuyu wameenda kumtia Kibudi. Sasa Kibudi kesho anavaa suti anakaa juu pale.
Kibudi anavaa suti.
Anavaa suti kesho anakaa pale juu. Alikokaa nani pale? Rais wa dunia pale. Sawa?
Gianni Infantino.
Gianni Infantino alikokaa pale. Ndio anakaa Kibudi kesho na suti yake, afu anahutubia akiwa pale. Afu shughuli anawachia watu wengine kesho. Ya pale kwenye pitch.
Bwana Mzaramo wa Yanga, mchezaji gani ambaye anakupa hofu kwenye mechi ya kesho kutokea Simba?
Kwa Simba? Mimi naona mna hata mtu pale. Hao chakula kia tumboni? Mimi hawanipi shida hao. Hawezi kushikilia bomba dakika 90 hao.
Hawezi?
Kabisa kabisa. Labda watufunge dakika 80, si ndio tumelala. Lakini sio kipindi cha kwanza watufunge goli, watameza panado zote za dukani. Pigwa mchaka mchaka pale. Watana panado hao. Unafikiri mchezo? Kesho sio mchezo.
Atakufa mnyama.
Sisi nakwambia tumekusanya nguvu zote kwa kesho. Sisi tunaenda kwa ubingwa bwana. Ile timu inaenda kwa ubingwa. Hata kama tukumuua Simba kesho national tutamuua. Tunaanza na Simba kesho. Tunamaliza Simba kwanza, alafu tunangoja national naye vile tunanyoa naye vile vile. Alafu tunakwenda mbele. Sasa sisi tunamwacha Simba, tunamwachaje kimfano? Kama tukupiga tunampiga nani? Tunakwendaje sisi kila ubingwa? Kama tunamwacha huyu.
Mnamtamani kweli kweli.
Lazima tuvunje huyu kwanza, alafu tunakwenda mbele.
Atakufa ngapi kwanza mnyama?
Nakwambia kuanzia 2 kwenda mbele.
Kuanzia 2 kwenda. Bwana umesikia hiyo mnani?
Mimi namsikia. Yaani siku zote MC kazi yake nini? Kusherehesha. Mwache endelee kusherehesha. Lakini shughuli kitapofika pale majibu atayapata tu. Majibu atayapata pale kwenye pichi. Nishamwambia kabisa kwamba azungumze hayo maneno. Nayo mengine aliyoyaficha pia azungumze, asiyafiche, lakini muda ukifika majibu atayapata. Wao saizi wako kwenye namba 10 saizi, unaambiwa timu 10 bora, wanasherehekea saizi. Wamejisahau kwamba kuna dabi, wanasherehekea timu 10 bora. Sasa kesho tutawaonyesha kwamba kwa mwenyewe kweli mko kwenye timu 10 bora au mmeingizwa tu vivula vumbi nyinyi. Kesho.
Tuje kwako Mnandi. Mchezaji gani ambaye unamhofia kwenye klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wa kesho dabi?
Mimi sina mchezaji wa kumhofia pale. Wale wote mimi naona digidigi kwangu. Hakuna mnyama mkubwa wa kumhofia pale. Digidigi.
Utaumalizika mpira sasa.
Ndio atakao tuhoji maswali hayo. Kwa sababu maswali yashakuwa magumu muda huu. Ila kesho ndio umezika mpira, mimi na Esto kwa pamoja. Utondo tamwiza bwana, wewe unamhofia nani?
Kuna mmoja atakimbia, kuna mmoja atakimbia.
Atakueleza. Hakuwa hata mtu ukimbia, kwani bahasha yetu bebe? Aka. Hata shida hamna. Kwa mganga tunakushaga nyimbo.
Huyu
Tunageuza geuza tu lakini hakuna.
Kuna mechi ulinikimbia bwana.
Mechi gani? Mimi nakaa Chanika, nikae mpaka saa 4 usiku nitakungoja wewe, nitakwenda safari gani?
ushafungwa.
Sasa kwanza kufungwa, kwani kufungwa na kufungwa leo mimi na Simba?
Sasa kwa nini umekimbia?
Asija kimbia.
Wewe kama unakaa Chanika ulijua kabisa umepoteza muda wako kuja kuangalia mechi.
Haya,
Dakika 5 au 10 za mahojiano ndio useme unachelewa kwenda Chanika.
sasa sikiza nikwambie. Wewe unakwenda mpaka mimi mpira uishe ndo nitoke. Ninaweza vipi? Mimi nataka tukutane kabla mpira dakika 10 niwe njiani kwa sababu nakwenda mbali. Niwahi kutoka. Wewe unakaa mpaka mpira uishe. Mimi saa 4 niko kuna usafiri gani uko Chanika? Na mimi mvua kama hii.
Sasa wewe umeona wapi? Unaenda kuzika, shehe hajamaliza kusoma, wewe unainuka unaondoka. Akati dua bado, wewe utasema umeenda kuzika.
Sasa kwa nini?
Wewe si umeenda kutembea kule. Sasa kwa nini vipi? Umeenda kuzika mpaka umalize tukio.
Dhamira yako iliyokupeleka kule ndio inajulikana. Hata kama umeishia njiani, nyumbani umeaga umeenda kuzika. Sijui umenielewa hapo?
Sasa wewe hujazika sasa umeenda na mambo mengine.
Kwani wewe ukaenda kwenye msiba uko na 5,000 uokoti?
Sasa umeokota.
Nakuuliza sasa.
Sasa umeona 5,000 umeokota, sasa ndio umeenda kuzika, umeenda kuokota 5,000.
Vipi? Wote vinachanganya. Hata wewe unafanya kitu kimoja kimoja.
Ah, acha mambo yako bana. Usikimbie kesho. Kesho mechi ikiisha hata saa 5 usiku tunapiga pale. Sawa?
Kwa hiyo mimi nikukimbia kwa kazi gani kwanza?
Hakuna kukimbia. Kesho si unapigwa mapema, ndio maana nakupata tahadhari.
Nakuuliza kwanza, wote nifunga dakika ngapi? Dakika kipindi cha kwanza au dakika 80?
Kukufunga? Kukufunga mimi nakufunga muda wote, iwe asubuhi iwe mchana iwe jioni, mimi muda wote nakufunga.
Ukinifunga dakika 80, ukinifunga dakika 80 mimi nimefungwa. Lakini ukinifunga kipindi cha kwanza, wewe hujanifunga mimi. Utaweza kustahimilia mishindo, utaweza kushikilia bomba?
Sasa wewe una mishindo, una bunduki wewe ya kupiga.
Ah, sawa. Kwani refari nani kesho?
Wewe una gobole.
Refari kwani nakuuliza kwanza, refari kwani kesho mwanamke mwanamume?
Gobole ukitaka kuinda lazima ukakae juu ya mti. Sasa mimi nitaogopa kuna migobole yako ile namuogopa nani? Utajua wewe hata wakikupanga wewe kesho itakuwa vizuri.
Wewe utaingia uwanjani kunipanga mimi?
Kwa nini siingie uwanjani? Kwani mpira unacheza wewe unacheza mimi? Wewe kazi yako sikushika kipenga tu.
Wewe utakunitia njaa wewe.
Kesho nyinyi wote nyinyi muingie uwanjani nikachezeshe ile mechi na tutawafunga tu. Lile geti lenu mnaopitiaga lile. Lile. Tayari lile geti limesafishwa kabisa, limewekwa na kapeti. Mupitie kule kama wageni rasmi.
Kwani ile geti la kupitia nini? Si watu.
Sio geti la kupitia timu lile.
Kumbe kupitia nini?
Lile geti la kupitia amblesi pale. Nyinyi mnapita nyinyi vipi?
Ha?
Mlipangiwa mpitie pale. Nyinyi mtakuwa mpitie geti kuu. Sasa mshazoea kuzunguka.
Hata hapo kwenye geti kuu umeweka nini mpaka watu lazimisha tupite hapo?
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Mshazoea kukimbia kimbia mageti. Kesho kimbieni mageti yote. Ile geti kuu msilione kesho, litawekwa ubao pale unazibwa kabisa, hamna njia pale.
Sawa, geti ziba na refari mwanamke mwanamume.
Na tutawafunga.
Mbona ujibu hilo swali hapo?
Haijalishi kama mwanamke au mwanaume, yoyote atakayopangwa pale, we kesho unakufa kuchezesha ile mechi.
Kwa sababu ya mvua, si ndio?
Sio mvua tu, sisi tunakukanda wewe, kwani Tanga kulinyesha mvua? Tanga kulinyesha mvua?
Msizimie tu.
Mechi ya goli 5 ulinyesha mvua. Sisi tunakufunga hata kama mvua hamna.
Shauri yenu tu. Msizimie.
Tuzimie kwa kipi?
Sasa ninakubaliana nanyi namna Kibudi, mji mzima unaambia Kibudi.
Kwa kipi? Si ndio mgeni rasmi?
Ndio mgeni rasmi.
Huyo ndio mgeni rasmi.
Mchezaji mmoja mchezaji yako akashanua mchezaji mmoja, timu yako akashaji mmoja.
Unamjua wewe?
Wewe subiri kesho.
Kesho umefanyaje?
Ndio utajua kakote ichomekewi. Kwani kesho kuna mchezo kesho. Kesho sio siku ya mchezo.
Kesho siku ya nini?
Kila mtu kesho sisi nguvu zetu. Bwana, si nimekwambiaga wewe. Yanga inapotaka jambo lake usimchukulie poa. Na ukinibishia kesho mtaa wote utazizima huu. Mimi nakwambia mimi hapa. Si mbona mimi nimetoka wapi huko? Nimekuja leo. Na kesho niko pale asubuhi asubuhi. Niwaache hawa? Hata waje masharubani hawatoki. Ndio nakwambia mimi hivyo wewe.
Umesikia maneno yake? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Huyu kuna mechi, baadhi ya mechi uliniambia alikuja na mkapo. Sasa huo mkapo aliokuja nao ameniambia kwamba mkapo ameuacha nyumbani, kesho atakuja nao. Huo mkapo naamini kesho atajaza mbaazi zile za msibe anazoziitaga mwenyewe zile, ndio atazijaza mule kesho, au choko zile. Si unazo choko umelima pale Kazimzumbwi. Sasa kesho atajaza choko mule kwenye ule mkapo wako, lakini sio kuja kujaza magoli utakayefunga Simba. Utawafunga vivula vumbi wenzako.
Wewe mimi nione EF tu au nione mimi kama Singida. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Muda mwingine mimi nafichaga makucha tu kwa sababu nisioneshe dunia niko na hali gani. Lakini kesho ndio nakufungulia kitabu chote kama mimi nina lengo gani mwaka huu katika ligi ya mwaka huu na kimataifa. Kwa kesho ndio utanitambua wewe.
Kesho wewe ufungue kitabu. Kesho wewe ndio unapewa kitabu cha kuelekea klabu bingwa. Kesho unapewa kitabu rasmi kipya cha mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu wewe kule mwali unapewa kile kitabu ili kuelekea klabu bingwa, wenzako wanapita vipi? Kesho ndio utaonyeshwa pale.
Asa mwana kwa mwali wa kike wa kiume?
Mwali yoyote, wa kike mwali na wa kiume mwali vile vile.
Sasa kama mwali wa kiume, kama mwali wa kike si ana bibi kule. Naye si mwanamke vile vile. Kwani nitakwenda peke yangu?
Kwa hiyo mbibi atakuwa nani?
Si ndio wewe?
Ah, Mimi nakuwa mimi naweza nikaalika mwali wa kike.
Ah, vipi kumbe? Si ndio mkubwa wangu Hata kumbe vipi?
Mimi mwali wangu wa kiume ndio nakukabidhi kesho kitabu cha kuelekea klabu bingwa ukapambane nacho.
Manye mnasemaga kuna
Sio kujifanya wewe sijui mashehe 40, mashehe 50.
wa
Sisi hatuleti mashehe pale. Sisi tunaleta timu kuja kucheza mpira. Basi sio mashehe.
Mpopoma wanakwambiaje? Oh. Kuna wanaume huko. Kuna wanaume na wanawake wako huko huko.
Basi tutajua hapo hapo.
Sasa wewe kama mimi umenichukulia poa, mimi sikuchukulii poa katika mechi hii. Ndio maana vyombo vyote viko baridi, hakuna hata mtu wa kubwata. Wanakuacha tu uingie katika mitego, tena tukuduge wenzio.
Sasa wewe una mtego. Wewe una mtego.
Si kesho. Kwa sababu leo tutiana njaa leo. Lakini kesho ndio tutajua. Yaani mimi nikuachie kazi kufunga, mimi nitamfunga nani katika dunia hii? Tanzania hii.
Bwana,
Na mimi hakuna timu ninaionea kama Simba katika Tanzania hii. Ah, wote hakuna timu ninaionea kama Simba katika Tanzania hii. Hata nitamfunga nani kasi kumfunga huyu? Na kesho ndio siku yake.
sasa
Nammaliza kabisa.
Simba ndo unaionea.
Ndio. Hata kama vipi?
Hakuna klabu nyingine yoyote.
Nani timu gani? Mimi nimemfunga mara nyingi huyu. Nimemburuza sana mara nyingi huyu. Kuna mtu mwingine?
Bwana, ni kweli umefungwa mara nyingi kuliko timu yoyote ile.
Sawa, hiyo hicho anachokizungumza kipo kwenye njia, yani huwa hatupingani na vitu ambavyo vipo. Ukichukua takwimu ya pamoja ametufunga mara nyingi, sawa.
Ndo kashinda huyo, ndo kaondoka tena.
Lakini mimi nikimpa takwimu ya miaka hii ya karibuni kuanzia 2017 mpaka sasa, ina maana sisi tunaongoza kwa kuwafunga wao.
Sasa ligi ya kwanza wakati huo.
Tushawafunga mara 6, wao wameshinda mara 5. Na tukichukua miaka hii kuchukua ubingwa bado hajaonja ladha ya kumfunga Simba kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ana kiu ya kumfunga Simba kwenye ligi kuu, lakini namwambia hizo ni ndoto za mchana.
Ligi ya
Akae akijua kesho anakandwa tena. Yeah.
kwanza 2017. Ligi imeanza muda mrefu. Hizo zingine unamwachia nani?
Nimechukua rekodi ya miaka ya karibuni.
Hiyo yuko unamwachia nani?
Sawa?
Yote chukua weka pale.
Nimemchukua rekodi ya miaka ya karibuni.
Kwa nini?
Manake bado ana struggle kutufunga sisi.
Hiyo mwingine unamwachia nani? Hiyo mwingine unamwachia nani?
Sawa, bado tunamuongoza. Manake tukina kila mchezo wa kesho bado Simba anamuongoza kwa kumfunga kivula vumbi. Tushashinda michezo 6, yeye ameshinda michezo 5. Sawa, akaye akijua. Kwa hiyo kesho asipige hesabu kwamba anaenda kushinda. Sisi tunataka tumwahidi mpaka tunalichukua lile taji tunarudisha kabatini.
Bwana,
Hatoweza kutufunga kwenye ligi kuu.
bwana Mpopoma, kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Manifongo anakuambia zamu ya nani kesho. Unaujua ule mwimbo ule?
Hiyo utajua wewe.
Ndio utaukuta kesho sasa.
Ile haina zamu ya nani, ile inarudi pale pale ilikotoka.
Zamu ya nani?
Simba anaendelea kushinda tu kwenye mechi za ligi kuu.
Haya, kuna msiba gani wa kulia peke yako? Yaani kila siku, yani wewe katika maisha yako kila siku wewe unakuwa unachekelea tu.
Wewe mechi zako za ngao, sasa ngao umeshindwa. Umetufunga wapi?
Hakuna hata siku moja ya mauzi. Basi kesho.
Kwa hiyo kesho sisi tutanuna.
Unauliza?
Kakudanganya nani?
Kaa hapo hapo wewe.
Wewe ulikuwa na uwezo wa kutufunga kwenye ngao za jamii, tulikwambia mwisho wako mwaka jana.
Hata
Msimu huu ngao ya jamii tumechukua tena, imechezwa Tanga, sio Dar es Salaam.
kwani mwaka huu sijakufunga? Mwaka huu sijakufunga.
Msimu huu.